Na kutokea kwenye msiba wa mzee Pembe tumekutana pia na moja ya waigizaji wa muda mrefu kabisa wa comedian hapa, Masele Chapombe, ni miongoni mwa wasanii ambao wamefika pia hapa. Masele, inakuwaje?
Nashukuru Mungu kwanza.
Pole sana na msiba.
Asante pia.
Msiba wa mzee Pembe umekugusa kwa namna gani hasa na kuona hapo umefika pia na wewe?
Kwamba msiba wa Pembe umenigusa sana kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa muda mrefu. Na pia kuanzia Kaole, narudisha picha nyuma kwamba tulitokea Kaole kwa muda mrefu, tulipambana. Naweza kusema kwamba pia ni bulldozer ambayo imeondoka. Ni kama sisi wote tulikuwa tunachimba barabara kutengeneza lami ambayo sasa hivi watu wanateleza tu.
Sasa.
Lakini kikubwa zaidi kwamba mimi msiba wa Pembe umenigusa kidogo kwa sababu umetokea kwa ghafla. Na pia siwezi kumbishia Mungu kwa sababu Mungu ndiye ambaye mwenye maamuzi ya kusema kwamba yeye anaweza akatuweka na akatuchukua. Kwa hiyo kikubwa zaidi nikasema tu kwamba ni asante. Lazima nimwambie Mungu asante kwa sababu kama kuna kazi tulitimiza aliyotupa tumeifanya, basi pia ana haki ya kutuchukua. Kwa hiyo nikaona nina sababu ya kusogea katika eneo hili kwake kumsindikiza, kwa sababu hii ni njia ambayo kila mtu atapitia na atapita. Hakuna binadamu ambaye atakayebaki. Dunia ipo tu, lakini binadamu wanapotea.
Kwa mtu ambaye alikuwa amfahamu labda mzee Pembe, kwa sababu umefanya naye pia kazi, alikuwa ni mtu wa namna gani hasa kwenye maisha ya kawaida huko?
Kwanza Pembe alikuwa ni mcheshi. Pembe alikuwa ni mcheshi, alafu alikuwa ni mstaarabu, alafu alikuwa ni mtu mmoja mshauri. Mimi nilikuwa namuita anko. Alikuwa amenizidi umri.
Okay.
Amenizidi umri. Mimi siwezi kumuita baba, mimi namuita anko kwa sababu kanipita miaka kadhaa mingi, lakini ni kama mdogo wake. Lakini mimi nimuita anko kwa sababu tayari alikuwa ni mtu ambaye ana vitu vikubwa ndani yake. Kikubwa zaidi nilichokuwa nakikumbuka ni kwamba kwanza nimetembea naye tour nyingi sana na Pembe. Alafu pia Pembe alikuwa ni mshauri kwamba ninapokuwa naenda kushoto ananiambia Marcelo, usipite hapa, pita kulia. Ni mtu mmoja alikuwa ana upendo, aliishi na watu vizuri. Nadhani kwenye msiba umeona ni msiba watu wengi ambao wamekuja kwa sababu yake. Lakini kikubwa zaidi kwamba ningesema kuhusiana na Pembe ni mtu mmoja ambaye hawezi kutokea mwingine kama yule kufanya vitu ambavyo alikuwa anafanya. Kwanza kikubwa ambacho namsifia, alikuwa ni mbunifu. Sisi wachekeshaji huwa tuna kitu kimoja, ubunifu wa maneno. Pembe alikuwa ni mbunifu wa maneno, yani kwamba unapokuwa unacheza naye, mkishapanga sini ya kucheza, basi Pembe alikuwa na uwezo kuijaza, na pia alikuwa anaweza kumchezesha mtu katika karakta ambayo tayari ambayo imetengenezwa.
Pengine sasa kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao kana na taarifa za ndani kabisa, ni nini ambacho kimesababisha kuondoa uhai kwa mzee wetu? Ni nini hasa, kwa sababu kabla kama umepata taarifa zake?
Hapo kidogo mimi pia na mimi sijajua vizuri, nisikia tu mimi kwa sababu mimi pia hapa mpaka nimeingia sasa hivi ni kwa location. Tumetoka mbali, tumejaribu kukimbia, tumetumia private car kufika hapa nikiwa na mdogo wangu, lakini kikubwa zaidi nilikuwa nataka nijue kikubwa zaidi ni nini kilicho kumuondoa, lakini nilichoambiwa ni pressure.
Pressure.
Pressure. Nikasema hiyo ndio nimesikia, nikajaribu kuuliza, kudiscuss na wenzangu nini kimemuondoa ndugu yetu. Nikaambiwa ni pressure, lakini mimi naona ndio jibu ambalo ninalo mimi, lakini sijui ndani yake ni nini.
Mengine pia, lakini hujawahi kusikia labda anaumwa anafanyaje?
Hiyo mimi sijapata. Hiyo mimi nimepata taarifa jana, nimepigwa simu na Kingwendu. Nilikuwa na mtu mmoja hivi ambaye anaitwa Kalokola.
Yeah, okay.
Tulikuwa tuko location mbali sana. Ile simu imepigwa ilikuwa usiku. Ilikuwa ni saa 12 tunaambiwa, ndio nimepata simu saa 12 kitu kama hicho. Si ndio ndugu yangu? Baada ya hapo tukabidi tuanze safari usiku ule ule kuondoka kukimbia ili kukimbia kufika msibani.
Okay. Okay.
Yeah.
Marehemu amekuwa na familia na watoto?
Mimi naamini atakuwa na familia, lakini mimi kwa Pembe sijawahi kufika. Unajua sio wasanii tuna tabia moja. Tunakaa mbali, mimi naishi Goba, wengine wanaishi kwingine. Lakini kuna wasanii wengine ambao mimi najua hadi familia zao, lakini mimi sijawahi kufika kwake. Lakini ninaamini kwamba Pembe hawezi kuwa akaacha kutokuwa na watoto na mke, kitu kama hicho.
Unaahidi nini ama kama msanii mwenzake pia kwa familia yake, kwa sababu ametoka ameacha majukumu ambayo pia inabidi pia sasa kama ni kuwasomesha ama ni nini, kipi unaahidi kama msanii mwenzake?
Mimi kikubwa zaidi kwanza labda kuahidi ni kimoja tu. Mimi ni binadamu ambaye natafuta, siwezi kusema labda nina utajiri mkubwa, hapana. Kikubwa zaidi nitachoweza kukifanya mimi ni kutembelea familia na kuangalia mapungufu ambayo mimi naweza nikaweza kuyafanya.
Okay, sawa.
Lakini kwamba sitaweza kusema kwamba mimi nitasimamia kila kitu, ni uongo.
Kwa sababu mimi pia na majukumu yangu, lakini kikubwa zaidi ninataka tu kwamba familia isijisikie upweke, kwamba watambue kwamba bado yuko hai. Kwa sababu naamini kwamba mitandao itaendelea kuonekana, ataendelea kuonekana. Kuna kazi nyingine amefanya zijatoka, zitaendelea kutoka, lakini kikubwa zaidi mimi nitachokifanya ni karibu tu na familia na kujua maisha yanaendelea vipi. Kuna chochote na mimi ambacho nahitaji kukileta nitafanya hivyo.
Pembeni pia kuna meneja yako ama ni nani pia ungemtambulisha pia tuweze kufahamu.
Okay, huyu ni mdogo wangu anaitwa Jaja.
Oh, yeah.
Huyu Jaja pia ni cameraman, pia ni director pia, lakini ni msanii pia. Lakini sasa hivi kuna kazi tunafanya, tulikuwa tunafanya kitu kimoja kinaitwa Geto Letu. Geto Letu ambayo tulikuwa tunafanya hiyo kazi, lakini baada ya kusikia hivyo tukabidi tusitishe kwa ajili ya msiba, tukabidi tukimbie kumsindikiza ndugu yetu. Yeah.
Jaja na kwa
Vijana ambao wanachipukia kwenye comedy, unadhani wana nini cha kujifunza kutoka kwa Pembe?
Vijana wanaochipukia kujifunza kutoka kwa Pembe ni kitu kimoja, kwanza uvumilivu. Yeah, vijana wengi ambao wanachipukia wanapenda uharaka wa kuonekana. Ujue sanaa sio kuonekana tu, na wengi huwa wanapotea kwa ajili ya umaarufu. Umaarufu unajengwa na moyo wako na nafsi yako. Mimi naweza nikaongea kwamba mimi umaarufu umenifuata, sio kwamba wenyewe mimi nimeufuata. Kitu kimoja tunatofautiana, kuna mtu anataka ustaa, kuna mtu ustaa uko ndani yake damu. Mimi naweza kusema star au ustaa uko ndani ya damu yangu. Mimi nachowashauri tu kitu kimoja tu, Mungu anapokupa nafasi basi itumie vizuri. Utapashindwa kuitumia vizuri basi utashindwa kwenda mbele zaidi, kwa sababu huwa kuna kitu hakijirudii, kuna pate huwa hazijirudii. Hata hela unapoona mtu amekosa, unajua mwingine kapata, ukiona mwingine kapata, mwingine kakosa.
Jaja.
Umesema ni msanii wa aina gani, wa singeli au bongo flava?
Mimi sana sana mimi naongelea wasanii wa wachekeshaji sana sana YouTube. Kuna wasanii wa YouTube wanajisahau kwa sababu kwamba mimi naweza kaongea kitu kimoja. Kuna mtu mwingine anafahamika akiwa anaonekana kwenye mtandao. Kuna msanii mwingine hata kama una simu ya button lakini akipita hapa unamjua. Wasanii tumetofautiana, kuna wasanii wa mita ndefu na kuna wasanii wa mita fupi. Na maana gani? Katika mitandao wasanii wa mita fupi ni wale wa mtandao kwamba wenyewe wanatumia mtandao kufanya mambo yao tu ili wapate hela. Alafu kuna wasanii mita ndefu ambao wenyewe wanabenderesha wanashika bendera ya Tanzania kuipeperusha kwenda sehemu yote ambapo pale wanapitajika. Naweza nikaongea kitu kimoja. Kuna wasanii wanaweza kusafiri wakaingia nchi nyingine kwa ajili ya mtandao tu wakafahamika. Lakini kuna msanii haina hata haja mtandao, akiingia watu wanajua kaingia pale. Kikubwa mimi ninachotaka kwamba watengeneze wigo mkubwa, wasibaki tu kwenye mtandao, watengeneze na kazi nyingine ambazo zinaweza zikasambaa kwa wananchi. Nashukuru dunia imebadilika sasa hivi, watu wana download movie kutokea YouTube na kwenda kuangalia kwao. Lakini kikubwa zaidi watengeneze na wale wengine ambao hawana simu za touch, simu smart, watengeneze kazi ambazo wanaweza kuzipata. Ikiwezekana mimi nilikuwa naona ikifikia tutengeneze hata kitu kimoja tu, tutengeneze hata mfumo ambao tutengeneza movie zetu tukawa tuna flash zetu ambazo sina movie hata episode za kutosha. Yani mtu ananunua flash ambayo anaweza kuangalia movie zako zote. Hicho kitu nilikuwa naangalia hivyo.
Okay, sawa.
Ukizungumzia project ya Ghetto, Ghetto ni kitu cha aina gani? Ni movie au ni kitu cha aina gani?
Ghetto kwanza ni hiyo ghetto nikiongelea kwanza ghetto letu. Ghetto letu kwanza ni movie ya mdogo wangu. Mimi tumecheza na Sterling wawili. Ni movie ya mdogo wangu Tojaja, lakini mimi na yeye ni kitu kimoja pale. Lakini ghetto letu lina maana ipi moja? Maundhuri ya ile ghetto yetu ni kwamba tunaonekana ni watu fulani ambao tumekuja kupanga uswahilini, lakini tunaonekana tuna hela, lakini watu wanashindwa kujua mfumo wetu wa mzunguko wa hela tumetoa wapi, kwa sababu tufanye kazi. Lakini katika ghetto letu ndugu wangu Jaja yeye ni mtu mmoja wa kupenda sana watoto, lakini mimi ni mtu wa bia na kukopa, ni kwamba nimeharibu huo mtaa na madeni kama yote. Huyu ndugu yangu yeye ana madeni ya mapenzi kama yote, lakini huko mwisho wake huko utajua kwamba zile hela tulizitoa wapi mpaka tukaja kujificha kule. Kwa sababu siwezi kufungua sana.
Jaja kufanya kazi na ndugu yangu ni vitu gani unajivunia kwake?
Kufanya kazi na Masele kwanza ni kitu cha kujivunia. Cha kwanza kabisa ni legend. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa ujivunie unafanya kitu na legend. Unajua kuna vitu ambavyo mimi naweza nikaa sina ila yeye ashavifanya na anavyo. Umeona? Kwa hiyo najivunia sana kwa sababu hata nikiwa nafanya ile movie kwa upande wangu nikiwa na direct kuna vitu ananiongeza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifurahia sana.
Bado hajaitazama, unamwahidi nini hasa ikitoka atakiona humo ndani?
Yaani kwa mtu ambaye hajaitazama hii, yaani ni ataenjoy. Kifupi ataenjoy, ataburudika, alafu atajifunza.
Unaipataje?
Hii ipo katika YouTube yangu, YouTube inaitwa Jaja Films. Na naanza kuiposti leo.
Leo rasmi naanza kutoka.
Leo rasmi saa 1 kamili usiku naanza kuposti episode 1. Kwa hiyo asiache kuifuatilia, ni kitu kizuri sana.
Kwa mara ya kwanza unamfuata Masele kumwambia kwamba unahitaji kufanya naye project. Kipi kwanza kilikusukuma kwa Masele na kwa nini si msanii mwingine akawa Masele peke yake?
Unajua siku zote ukiwa mwandishi, vitu ambavyo unaandika unakuwa unamuona yule mtu ambaye unakuwa unamfikiria kwenye kile unachokiandika. Kwa wakati naandika ile geto langu nilikuwa nimeshajipoint mimi. Ila wa pili pale anatakiwa acheze mlevi. Nikaangalia mlevi ambaye namuona pale ni Masele peke yake. Kwa hiyo siku ambayo namaliza kuandika ile story nilimvutia uzi Masele. Bwana ndugu yangu, kuna 1 2 3 tunafanyaje? Na kikweli Masele nishai kufanya naye project, lakini ilikuwa sio ya kwangu wala sio ya kwake. Kwa hiyo ananijua vizuri na mimi namjua vizuri. Akaniambia ndugu yangu, hilo limeisha. Cha kufanya hapo mimi kesho asubuhi sana naingia. Kwa hiyo alivyofika, kitu cha kwanza tukayajenga, alafu tukafanya kazi.
Kipi special kwa Masele akiwa seti?
Kitu special ni kwamba Masele akiwa seti ni anakuwa kama mwalimu, cha kwanza kabisa. Yaani watu wanatakiwa furahie kwenye hilo. Masele akiwa seti, yani kitu akiona akieleweki lazima asimamishe. Yaani hata kama mnashuti atakwambia bwana pause kidogo. Kuna kitu fulani hakipo sawa. Yeah. Kwa hiyo ni mfumo huo. Na pia kitu kingine ni kwamba ana upendo. Sio kwamba naongea yuko hapa, hamna. Hata wasanii wenzangu pia wanalijua hilo.
La mwisho sasa kwa ajili ya Ghetto pamoja na pia leo ambacho tumecholeta hapa.
Hapa kikubwa chochote sisi kikubwa zaidi kumsindikiza ndugu yetu Pembe.
Kabisa.
Yaani kusema kweli kwamba tuna huzuni, hatuna furaha, sawa tumetoka kwenye kazi, lakini lazima tuumie. Mwanamume huwa analia ndani ya moyo. Na kikubwa zaidi ambacho huwa kinaniumiza mimi kwamba nashindwa kuongea sana kwa sababu ni safari ambayo kila mtu atapita. Yaani mimi huwa sijui lini nitaondoka. Ninaamini ipo siku kuna watu mtawahoji kuhusiana na mimi nilivyoondoka na wataongea mengi yangu mimi. Lakini mimi nilichokuwa napenda tu upendo, kwamba tusipende kumwongelea mtu vibaya. Tusipende kumchukulia mtu, kwa sababu kila hamna binadamu aliyokamilika. Alafu la pili napenda kuongea kwamba tusimdharau mtu anayetembea kwa sababu hujui kesho yake ni lipi. Kikubwa zaidi na la tatu, tusimpinge Mungu maamuzi yake. Kwa hiyo mimi kikubwa sana cha kuongea kwamba tu mimi nasema tu Mungu ameamua na ndo yeye aliyotuweka hapa duniani. Kwa hiyo mimi naamini, naongea kitu ambacho tofauti sana. Mimi naamini mbinguni patamu.
Mbinguni?
Patamu. Mimi hata nahisi mimi hata mimi nikifa nitafurahi. Msinishangae naongea neno hili.
Kwa nini unaongea hivi?
Kwa sababu kufa ni raha. Yaani kuna vitu vinapungua, unaenda sehemu nyingine. Lakini sasa Mungu pia anadai kama alikupa kipaji umekitumiaje. Kwa hiyo kikubwa zaidi tubidi tutimize yale Mungu aliyotupa tuyafanye, ili tukifika kule tusiwe tuna maswali.
Basi asante kwa wakati wako.
Asante sana.
Hapa.